Haleluya. Moja, mbili, tatu. Simnyoshee kidole. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Mungu awabariki sana kuwepo kwenye ibada hii nzuri ya asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwamba ni mwema. Ni kweli Kristo amefufuka, na hii sio kwamba amefufuka leo, hii ni kumbukizi. Tunakumbuka zaidi ya miaka 2000 tukio kubwa sana ambalo Yesu alilifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana, watakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya Luka mlango wa 24. Mimi naambia wokovu ni halisi. Sisi shida yetu tu ni pale ambapo adui anatuwekea mapooza, tunashindwa kuweka umuhimu kwa ajili ya mambo ya Mungu, ndio kwenye shida. Lakini kujua kwamba tumeokoka na tunamtafuta Mungu, tuko vizuri. Kanisa moja jirani yangu pale la hawa jamaa, juzi ilibidi gari niache, nikamwambia pita gari hii hapa. Ashukuriwe Mungu, ilikuwepo gari nyingine tukapanda, na tulifika hapa tumechelewa zaidi ya saa nzima. Wameziba njia, hakuna pa kupita, na wana uwanja mkubwa sio kidogo. Yaani gari zimekaa pale na siwezi, yaani kama zilikuwa zaidi ya gari 80 au 100 sijui, nyingi. Lakini leo Jumapili tumepita pale tukakuta sijui zilikuwepo 20. Tukajua jana wamelewa sana, wameamka wamechoka, leo hawaendi kanisani. Tumefika Luka 24, nasoma maandiko marefu kidogo. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa angaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mama ya Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo hayo. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala wakusadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastajabia yaliyotukia. Mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayetukomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja na kusema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hakuwamo, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walionena manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaumega, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simon. Nao waliwapa habari mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, na kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Mstari wa 44 anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi huanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Japo kule tungesema hilo ni neno la Bwana. Haleluya! Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Leo nataka nizungumze juu ya Pasaka. Nimemaanisha toka tulipokuwa tunatembea kwenye semina yetu hii, tuko pamoja watakatifu? Kwenye semina yetu hii tulisema Pasaka ni wokovu, Pasaka ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulisema Pasaka ni ukombozi, tukasema Pasaka ni amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo nataka nikuongezee tena, nikwambie Pasaka ni nuru. Haleluya, haleluya. Maana yake Pasaka ni kufumbuliwa macho. Jina la Bwana libarikiwe sana watakatifu. Lakini pia Pasaka ni amani.
Miongoni mwa vitu vinavyotatiza mpaka leo, pamoja na watu kuona kwamba kwa tafsiri zao kwamba duniani wokovu hauwezekani, lakini sisi tuliookoka, mimi na wewe, tunaona inawezekana. Si unikubalie basi? Kama unaona haiwezekani, basi naomba unitafute baadaye, tupite maeneo. Kuokoka ukiwa duniani inawezekana. Ndio maana mtunzi wa Zaburi aliweka wazi 16 mstari wa 3, anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora, hao ndio naopendezwa nao. Lazima tufike mahali tujue kwamba kuokoka kupo duniani hapa hapa. Tuko pamoja? Tunachosubiria ni kwenda kuvuna matokeo ya kile nilichokikiri duniani. Yesu ameacha enzi na mamlaka, akashuka kwetu kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akatufundisha, akatuhubiri, akasema maneno mengi ya uzima, na baadaye akatenda ishara nyingi na miujiza, ikiwemo akina kufufuliwa kina Lazaro. Nitikie amina, haleluya. Wenye pepo wachafu wanaondoka. Wakati mwingine na wanafunzi anatembea nao kabisa juu ya maji, anatembea kabisa. Wakati wametindikiwa chakula, wamekaa siku 3 bila kula, anamwambia hawa watu, wanafunzi wanasema, Bwana, tuwaruhusu waondoke, hawa watu watakufa. Vimikate 12 na visamaki viwili anavitengeneza vimikate vitano. Yaani unafika mahali watu wanakula mpaka wanasaza. Alitenda mengi katika uso wa nchi, lakini bado hawakuamini. Nini? Mioyo ya watu imefungwa. Ndio maana katika kitabu hiki sura ile ya 14 mstari wa 27 Injili ya Yohana, twende Injili ya Yohana, sio Luka. Yohana 14:27, Biblia inasema hivi: amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amina. Nimesema leo nataka nizungumze mambo mawili juu ya nuru ya macho, mwanadamu kufunguliwa nuru ya macho, nuru ya rohoni, ya kuyaona mambo kwa uhalisia wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Mimi nikwambie ni muhimu sana macho yetu ya rohoni kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumeona hii Luka 24:31 anasema yakafunguliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Hawa ni kina mama ambao wanatembea wawili, lakini wanasimulia mambo yaliyotokea. Yaani wanasimulia namna Yesu alivyoshikwa, namna alivyosulubiwa, na namna ambavyo wanasema walimtegemea kwamba yeye ndo atakuja kuwa mkombozi wao, bila kujua kwamba tayari ameshakuwa mkombozi wao. Na mimi nataka nikwambie kwa neno la Bwana, Yesu tayari ni mkombozi wako. Wakiwa wanaendelea kutembea, wanahadithiana, wananung'unika, wanasikitika, maana kifo cha mateso. Niliwaambia juzi, jamani, hao wanaocheza na wokovu hawajamjua Mungu. Wale wanaocheza na wokovu hawajamjua Mungu. Misumari, yani misumari ni kama square, yani kama yako square, yana migongo marefu, yanapigiliwa hapa kwenye ubao na huku. Safari hii sijaona, sijui nyewe mmeona kwenye TV, lakini miaka mingine kule Philippines kuna watu wengi anajitolea, mmoja anasema na mimi mnisulubishe.
Wanampigilia naye kwenye ubao kabisa. Anafikiri kwa kufanya hivyo kwamba pengine hata akifa msalabani pale anaenda mbinguni. Nakwambia anapotea, kwa sababu hakuna damu ya mwanadamu inayoweza kumuokoa mwanadamu mwenzake. Damu ya Yesu ilituokoa kwa sababu ilikuwa ni damu safi iliyotengwa toka awali kutoka kwa Mungu mwenyewe, maana haikuhusishwa katika muungano wa mwanamume na mwanamke, japokuwa alizaliwa na Maria kweli, lakini na Maria kweli, lakini ukweli ni kwamba yeye Yesu, Mungu alifanya hivyo kwa hekima yake tu, akijua kabisa kwamba Yesu angeshuka moja kwa moja kutoka kwenye utukufu wake, kama anasema Baba, utukufu ule niliokuwa nao, alikuwa na utukufu wa kutosha, ashuke naye chini hapo, hakuna mtu ambaye angemkaribia. Musa tu amekuja na amri 10, uso wake kuwa na utaji wenye kumeremeta, Wayahudi wakaogopa Musa ambaye alikuwa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu kwa hekima akaamua aje apite ndani ya yule mama, alafu azaliwe, alafu atufundishe, alafu baadaye ile damu ya thamani isiyokuwa na waa lolote, kama vile makuhani kwenye Agano la Kale waliokuwa wakitoa mwana kondoo dume asiyo na waa, lakini damu ile ilikuwa inakumbukwa kila mwaka. Yeye ametoa hii toleo moja tu, hilo linadumu milele. Wale kina mama anatembea anasikitika. Alafu ikabidi anauliza imekuwaje, ilitokeaje? Wanamwambia wewe ni mgeni hapa. Mambo yaliyotokea hapo wewe huyajui. Hujui nini kimetokea? Mtu mkweli, mtu mwaminifu, mtu tuliyetegemea anatukomboa, au na wazee wetu na hawataki tena na wao kuwakashifu tena, wanasema lakini na wazee wetu wakamchukua wakamsulubisha. Maandiko yanasema walipokaribia kile kijiji, yeye akaonyesha kama anapitiliza, wakamkaribisha, akaamua akaenda nao. Nataka umkaribishe Yesu kwenye Pasaka hii kwenye maisha yako. Narudia tena, mkaribishe Yesu kwenye maisha yako. Utaona uaminifu wake, utaona wema wake, utaona pendo lake, utaona ushindi wake, utaona baraka zake, utaona anavyowafunika. Haleluya! Akiwa ameingia ndani tayari anaongea nao. Biblia inasema akawafumbua nini? Macho. Ndio mstari wa 31 tuliosoma hapa. Akawafumbua macho. Ile mstari wa 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Mimi ninaamini wote macho, maana kama bado huja hapa nikuombee uokoke. Shida yetu ni kutokusustain, kutokuchukulia, yaani kuruhusu hiyo hali ya macho kufumbuliwa kuwa endelevu. Ndio tatizo lililoko pale. Mimi nawaambia wokovu sio ukiri wa siku moja. Wokovu sio ukiri wa wiki. Wokovu sio ukiri wa mwaka wala miaka 5 wala 10. Hata Mungu akikupa miaka 60 na 70 na 100, unaendelea kushuka na kunyenyekea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipotoka pale, wale wanawake yani walifanyika kama wahubiri wa Injili. Wakatoka pale wakawafuata wale wanafunzi 11, na wengine wanasema, na wengine wakaanza kuhubiri, bwana sisi tumemuona tena Masihi. Lakini kumbe alishakutana tena na Kefa kibinafsi. Kwa nini alikutana naye kibinafsi? Nakumbuka aliwahi kumkana Kefa ndio Petro. Alimkana Yesu na alikwisha kuhakikishia kwamba Bwana, popote utakapokwenda mimi nitakuwa na wewe. Yesu akamwambia kabla jiji hajawika mara tatu utakuwa umeshanikana. Wakamkamata kweli Yesu. Akatoka kwa nyuma mbali mbali. Maandiko anasema walipofika pale kunaelekea kulikuwa na baridi sana. Kaa nje, Yesu yeye amewekwa ndani kule. Wanawake wakamcheki, wakasema bila shaka na wewe. Kuna watu kwenye mazingira magumu wanaukana wokovu. Kuna watu kwenye mazingira fulani fulani wanaukana wokovu. Na wakati mwingine kwa ajili ya kufurahisha mwili na kuonya kwa jina la Yesu. Endelea kumkiri Yesu.
Watu wote waliookoka jeshini wakasema wajiandikishe majina yao. Wachache walioandikisha majina yao ni wachache. Fahamu zetu kama hawa, fahamu zetu leo Yesu zimefunguliwa. Yule aliyeokoka sawasawa, akikaa sawasawa kwa Mungu, anakuta anafika mahali anajua kabisa, wokovu tena hiki sio kitu cha kusema, hiki ni kitu halisi, na dunia hii kweli itakunjwa kunjwa kama karatasi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana, watakatifu. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 kuna maelekezo pale Yesu alitoa kwa kutumia mwandishi wa kitabu hiki. Yesu amepaa ndio, na amefufuka ndio, na walimuona ndio. Sasa je, tukae tustarehe, tunywe, tufurahi, tushangilie na kuimba tu basi? 10:32 Waebrania. Umefika? Nasoma mpaka 39. Anasema hivi: lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru. Haleluya! Nimekwambia leo ni siku ya kutiwa nuru. Pasaka hii iwe wewe kutiwa nuru, giza liondoke moyoni mwako. Yaone mambo kama Mungu anavyoyaona, yasikie mambo kama Mungu anafurahi kuyasikia. Yale yasiyostahili kusikilizwa yaache. Haleluya! Yale maongezi ya washikaji na kutoa ubuyu wa Zanzibar, huo achana nao. Hata ungekuwa ubuyu wa Tanga, achana nao. Pokea ubuyu wa Roho Mtakatifu. Njoo nikupe ubuyu. Endelea kupokea ubuyu. Kadri unavyoendelea kupokea ubuyu, Yesu anazidi kurudi nje. Haleluya. Wanawake wana ubuyu wa Zanzibar, anasema ubuyu wa Zanzibar huo. Haleluya. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Yaani wewe tunaenda taratibu kidogo. Unajua kwenda pia spidi, unaweza usielewe usipate kitu. Hawa anawakumbusha wakumbuke siku za mwanzo. Unajua kuna watu jamani, kuna watu nimeiona kabisa kanisani, kuokoka kwake kulikuwa kwa mateso na majuto. Wengine walifukuzwa nyumbani kabisa kwa wazazi, si unaelewa? Namkumbuka dada mmoja ambaye alifika nyumbani wakamwambia, ukienda kwenye dini hiyo tunakufukuza kabisa. Kwa hiyo akawa anafanya hivi, anawahi asubuhi sana kwenye dini yake kule, alafu saa 4 ibada ikianza huku kwetu huku Kawe anakuja ili tu kuwafurahisha wale wazazi kwa mateso makubwa, lakini huwezi kuamini sasa hivi ameshaiacha imani. Ndicho hicho anachokisema hapa kwamba mlikuwepo, mlistahimili mashindano makubwa sana ya imani mwanzoni. Mwanzoni unaweza tukawa tunaingia kwenye magumu yote, unasema mimi simwachi Yesu. Lakini sasa nini kimetokea? Nini anasema? Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu ya na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale mliotendewa hayo, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Nini anachokisema? Yesu anawatokea wanafunzi hapa kuwaonyesha namna alivyopita kwenye majaribu mengi, na amepita ameshinda. Anakuja kuhakikishia hivi, mkivumilia na kusikiliza na kufuata yale ninayowaambia, na nyinyi lazima mtashinda. Sasa hapa anasema, anawakumbusha namna walivyopita kwa mashutumu mengi, wengine kwa kunyang'anywa mali. Haleluya, haleluya. Kama pale Debora na mashine yake, wakati mwingine huwa anazungusha.
Anakuja mtu anakunyang'anya binti yangu kibabe kwa sababu ya wokovu. Lakini maandiko yanasema mlivumilia, walivumilia watu. Kuna watu wamepoteza vitu kwa sababu ya wokovu, lakini wanavumilia. Usikate wala kuvunjika moyo, jaribu lolote lisikutoe kwa Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anasema hivi, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Yaani ndani yetu tuna mali yenye thamani kubwa, na hiyo mali yenyewe inadumu milele. Na hii mali ni ile ukiri wetu tu wa kukubali imani tuliyo nayo, ndio mali ya thamani. Najua kama umelishika hivi. Nataka niseme hivi, imani uliyo nayo ndio mali ya thamani kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana, watakatifu. Bwana asifiwe. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Saburi ni subira. Mimi nawaambia hivi, kama una subira, hata mume uliye naye utamkimbia. Ukisikia mwanamke dakika mbili tunasikia mimi nimetoka. Jana alinipigia simu shemeji yangu mmoja, bwana mke wangu pale nyumbani. Kisa tu eti yeye mume anafanya kazi Morogoro. Wamejenga nyumba, wana magari, wana watoto wanasoma mpaka chuo kikuu. Yaani wache kuwa watu wazima. Eti ni mashtaka ananitumia mimi kwa sababu mume wake hajamletea hela ya Pasaka. Mpaka sasa hivi hajaleta hela ya Pasaka. Wala yeye mwenyewe simuoni, afadhali hilo la pili. Simuoni. Aniambie kabisa kama ana mke mwingine huko Morogoro, aniambie nijue kabisa. Nataka nikwambie, vumilia, vumilia mama, vumilia. Uvumilivu wako una thawabu kubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana watakatifu. Haleluya. Haleluya watakatifu. Tena anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Yaani hilo. Mwambie tena jirani yako. Haijalishi nikwambie wamesema miaka mingapi. Toka umezaliwa unasikia Yesu anakuja, Yesu anakuja. Ni lini? Lakini nataka nikwambie maandiko yanatuthibitishia kwamba Yesu anakuja wala hatakuja. Tena sehemu nyingine anasema yuko mawinguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Lakini anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Tumalizie 39. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Jana tuliondoka na mzee kiongozi tukaenda kumwona Espina pale. Sasa eneo lile nalo jiografia yake unajua tulivyokaa, tukafika huyu mzee anaishi eneo lile na yaani mchungaji hapa nilipo tumeshapotea. Sasa sielewi tuingilie uchochoro upi. Sisi tukate hivi. Yaani huwezi kuamini hapo tulibidi tuingie nyumba ya mama mmoja. Tukamwambia mama, tunamuomba mama Grace hapa. Akasema yule muha. Akaambia yeye, nyumba hiyo hapa. Nyumba ni ile pale. Katikati kuna bonge la mkorongo na huwezi kupita. Anakwambia jioni, anakuja kutuonyesha njia. Jamani, kuna mtu amekuja kutuonyesha njia, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi kuna makorongo, haijalishi kuna mabonde, tutafika. Kaenda na mzee, nashuka sasa pale tukatoka kwa migomba pale. Na mimi na masemo tukaja pale nikafika. Nikimaliza kana mtu angalia na mkono nilikuwa nimeushika huko. Haleluya. Lakini ndio njia tuliyoonyeshwa. Nataka nikwambie hivi, tumeonyeshwa njia na Yesu. Haijalishi inawezekana kuna mautelezi, kuna mabonde, kuna manyoka, kuna wanyang'anyi, lakini Biblia amesema kwamba tutafika, tutafika. Haleluya. Hivyo unajua wokovu, mtoto leo mzaa anaweza kugeuka kuwa mwiba. Mwiba kabisa, ukiweka pesa pale anakuja kama kunguru. Ni pa! Si niliweka hela hapa 10,000. Imeenda.
Mmoja alilalamikia, anasema aliweka mahali shilingi milioni 1. Sasa anaenda kila punda, akienda kwa hesabu anakuta buku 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 buku. Jamaa akachukua, yaani akuchukua hivi moja, anajua atagundua upesi. Kwa hiyo anachomoa kila kibando moja moja, anajua huyu hawezi kujua upesi. Alafu sasa unakuta mzazi anashusha laana. Waliookoka walaani wanabariki. Siuitike basi. Prosper akikuibia hela usimlaani, mbariki. Hata wewe hutaki kuitika na kuambia tena kwa neno la Bwana, sisi hatulaani, sisi tutabariki. Muombee, maana inawezekana ni makosa yako mwenyewe. Alipokuwa mdogo ulikuwa unakuja kanisani mwenyewe, unamwacha nyumbani, unamwambia wewe ni kufuru, wewe unaangalia wezi hapa. Sasa amekuwa mzima, huwezi kumkunja, tegemea yeye anayeweza kukunja wazee na vikongwe, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana, watakatifu. Haleluya. Kwa hiyo yako mambo hapa, miongoni mwa vitu ambavyo Yesu amefufuka, lakini anatutegemea ndani yetu vizae viwe ndani kama silaha ya kufika kwake, ni kama tulivyosoma maandiko haya hapa. Moja, anasema lazima uwepo uvumilivu. Vumilieni mpaka kuja kwake Bwana. Jambo la pili, hurumia walio vifungoni. Wapendwa, kuna watu wamefungwa, kuna watu wamefungwa na wanafungwa hajijui kama kafungwa. Mwingine anajifunga, anafungwa kwenye ulevi, mwingine ukahaba, mwingine uchawi. Hivi ngoja niulize swali, hivi mchawi anajijua kwamba anafanya dhambi? Situjibu basi. Yule anayeruka na ungo anajua kwamba anatenda dhambi? Jibu ni ndio. Jibu ni ndio. Kwani wazinzi hawajui kama wanatenda dhambi? Wanajua. Na wale watembeza ubuyu, maana ubuyu nao wanajua wanatenda dhambi. Ile ulimi kwa anasema kiungo kidogo kinaweza kikaunguza pori. Kwa hiyo lazima tuwe na huruma nao, na huruma tuliyo nayo ni kuwavuta waje kwa Yesu, maana tunalo neno la upatanisho. Usiende kwa mtu unamwambia we huu ubuyu unaotangaza kila siku utakupeleka jehanamu. Njoo kwa Yesu. Usizungumze ubuyu wake wakati unatangaza habari za Yesu. Wewe mwambie tunazo habari njema kutoka kwa mwanamume mmoja Yesu Kristo, ambaye leo dunia nzima inasherehekea kufufuka kwake. Yeye huyo ukimwendea anaondoa, anakuletea uzima tena, akupa tumaini tena kesho upate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, ungana na wale wanaoteswa. Sasa hapa ni kama tunaingia kwenye somo letu lile la asubuhi la shule ya Jumapili. Kuungana na wale wanaoteswa. Kuteswa kuko kwa namna nyingi. Unajua kama uchumi nao umedorora, rafiki yangu, hayo ni mateso, si ndio? Umaskini ni mateso, na ndio maana kila wakati mimi ninakuja nawaambia, njooni tujifunze, tujue namna ya kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Yesu huyu anatuambia sisi tukishaokoka tunakuwa wabarikiwa, lakini ukikaa nyumbani unatamia mayai, umeng'ang'ania hapo kila siku huko kwenye mayai, nataka nikwambie siku nyingine hayo mayai yatadoda na mtaji, utakufa na utarudia umaskini. Tuwatoe wale walio vifungoni, wale ambao fikira zao, akili zao. Unajua mtu ambaye hajaokoka, jana nilipata kuendesha gari moja hivi, Gari hiyo bana, mimi toka nizaliwe sijawahi kuiendesha, lakini nilikuwa nasema Mungu nisaidie na mimi siku moja niendeshe gari hii, niitikie amina. Ilipofika mwanangu akaniambia, baba, namna gani unataka kuendesha kidogo? Nikamwambia bila shaka mwanangu, na mimi niendeshe kidogo. Akaniambia haya, funguo hii hapa. Mimi nimezoea funguo ya gari lazima kule inakuwa na baki huku mwisho unaingiza mahali unapeleka nini ndio inakubali. Sasa hii haina. Nikamwambia sasa hii, ananiambia sikiliza basi usiwe na spidi. Nikamwambia mimi nakuwa mpole kama nanyolewa. Haya niambie mwanangu. Nikamwambia sikiliza, hii chukua unaining'iniza tu hapa kwenye nuksi hapa. Ning'iniza hapa. Akaniambia unaona mlangoni hapa? Eh. Unaona pale mlangoni unaingiza, kuna nyingine unaingiza kwa chini tu hivi unavuta mlango unafungua. Lakini kuna nyingine unaingiza mkono ndani hivi. Sasa ananiambia hivi, hii gari ukiingiza mkono ndani hapa tayari ndio una unlock mradi funguo iko hapa. Kwa hiyo ukiingiza tu hivi wewe unavuta nje, mlango tayari umefungua. Kufunga unarudishia hivi, ina nobo iko nje huku. Sasa unapofunga mlango usiingize tena mkono ndani. Unaelewa? Kwa hiyo ananiambia usiingize mkono tena ndani kule. Kwa hiyo unabonyeza tu hapa nje. Kisha bonyeza hapa, kuna katundu kako pale, kanundu kako pale. Unabonyeza, unaona inalia kote. Kama wale unapoona wanaozimaga huku nje. Ukitaka kufungua ingiza mkono tu pale. Sasa paliponichosha ni hapa. Weka mguu wako kwenye breki kabisa ukanyage. Alafu kuna button ya start pale unabonyeza inawaka. Alafu inawaka. Aliponiambia maelezo yote nikamwambia mwanangu, mimi mwana akili nyepesi sana kama sungura. Kwa hiyo hapa mambo sitaki tena elimu tofauti. Maana kuzungusha, nimeanza kuzungusha gari nikiwa na miaka 18 mpaka leo nazeeka nazungusha magari. Nikaipiga reverse mwanangu, ikakubali. Weka drive ikaondoka. Mimi kwa raha zangu nikaenda bwana. Naenda nakata mle na mimi. Jamani, kutembea na vitu vizuri ni raha. Sasa mwanangu mmoja alikuwa ananitania, mwanangu, baba, wiki hii wamekuona wewe wa maana. Juzi uliendesha lile Cruiser lako. Jana ukaendesha Spacio sijui kama nyeupe. Juzi tena ulikuwa na ya blue umeendesha. Leo tena unaendesha Land Cruiser. Si watakukimbia mtaani. Nikamwambia mwanangu, baraka ndio hivi sasa zinaanza kuja, wala usihofu. Nimekwenda mwanangu, naenda mpaka pale nilipokuwa naenda, nilikuwa naenda benki Mwenge pale Equity. Fika nikapaki. Maelekezo ya bibi yangu, elimu nimepewa. Toka ndani kule. Kachukua nikarudisha mlango. Ila ananiambia unapofunga mlango mkono wako sana usiweke kule ndani, sijui unaelewa. Ukiweka ndani maana yake una unlock. Kwa hiyo unapofunga wewe ufunge ukiwa huko unasukuma tu ile button bila kidole kuingia pale ndani. Mwanzoni nikafeli, nafunga hivi, niweka hivi. Sasa nataka nijaribu. Sasa yenyewe haina kujaribu. Ukijaribu hata kama ukiweka hivi ukifunga hivi. Ukitaka kujaribu kwamba nijaribu nimefunga, ukiweka kule tayari imeshafungua. Kwa hiyo hali nilihangaika kweli, akili ikaja nikajaribu. Kwani nimeambiwaje? Sasa nikasema ngoja nijaribu tena, nikabonyeza button ile. Ta. Bonyeza ile button ta, kaona pia kule na ile kata, nikajua ah yes. Ah, hapo imeshakubali. Sasa nikaona lakini lazima nijaribu. Maana gari ya watu pia ikiibiwa itakuwaje? Nimefunga. Sasa siwezi kuingiza kule. Kwa hiyo nikavuta tu kwa nje hivi, navuta na naona ngumu, nikaondoka, nikaingia benki. Nimemaliza kufanya shughuli zangu kule, natoka mwanangu. Nimeshafundishwa naelewa, nikaingiza mkono pale, nafungua ikakubali. Kaingia kwenye kiti. Najidai walinzi wale wajue kwamba huyu mzee naye anaendesha kule. Sasa hapo ndo vituko vilipotokea. Naingia kule ndani, bata ya injini nimeshaonyeshwa ni hii hapa. Sasa si nikakaa nikasahau kuweka mguu kwenye breki. Piga na piga naona inawaka nyekundu. Piga inawaka nyekundu. Nikasema kipi nimekosea huku nje? Nikajidai natoka huku kama naongea ongea na simu. Ili watu wasijue kabisa kwamba huyu mzee kakwama. Karudi tena, karudi ndani. Nimerudi ndani nikakaa kwenye kiti. Nikabonyeza tena. Nani wewe nimeokea nyekundu? Alafu naongea sasa Kichina.
Leo sasa nimedoda, ngoja nimpigie jamaa aje, maana kutoka Goba mpaka hapa, ngoja nimwambie achukue tu pikipiki. Nikamwendea hewani, nikamwambia bwana Kagere, hapa mwanangu, hapa ndio nimeshadoda. Na hakikisha walinzi hawasikii. Yaani jamani, ninachotaka kusema ni nini? Tufuate maelekezo.
Amen.
Fuata maelekezo. Hii Biblia ndio maelekezo jamani. Ukisahau tu tafuta mtu mwingine akusaidie. Mimi nimesahau, lakini nikakumbuka kuna mtu aliyenielekeza kumwambia, ananiambia umefanyaje? Umeingia ndani? Kaambia ndio. Taa zote pale kwenye dashboard zinawaka, kaambia zote zipo. Akaniambia huu mguu umeweka kwenye brake. Nikamwambia basi basi, si hapo. Kubonyeza hivi, ai imekubali mwanangu. Piga reverse kabisa kwa mlinzi tena na mkodolea jicho, maana hajajua kilichoendelea. Nachotaka kuambia mambo mengine haya fanya kwa siri wewe mwenyewe na Mungu. Haleluya. Usihusishe watu wengine. Sasa nimetoka pale naenda kwa walinzi, naambia aisee, kuna mtoto unajua dereva anajua kuendesha ng'ombe anisaidie pale. Na wanaanza kuni mwambie nisaidia, nikachukua gari limeiba nini. Tunayo njia, Mungu ametupa njia, twende tumuulize yeye. Yule niseme yule mwanangu, yaani mimi nilimpresent kama Yesu ambaye amenipa maagizo, na sisi tumepewa maagizo na Yesu. Kama Yesu ametupa maagizo, tuyafuate, tuyatii. Kanuni ndani ya kanuni. Ukikosea kanyaga breki, taa itawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la tano, ukivumilia utalipwa alicho. Yesu amefufuka, anatutegemea tuchukue hatua nyingine ya ziada ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi na mke wangu ni mfanyabiashara, mimi biashara siwezi. Juzi ananiambia hili duka sasa utafilisi, nikamwambia jamani, kasoda kamoja moja ni filisi duka sasa hivi karibu na milioni ngapi? Lakini tumeanza kule Kawe. Ukija unakuta mayai, visa, wakati mwingine mavi, wakati mwingine vituko vya kila aina. Lile duka limeuliwa tu na mdogo wangu, mtoto wa mama mkubwa ndo aliliua. Na huko hata ameanza pia, vituko vikaja mpaka yani mimi naita wachawi sio waganga, wanatuma wanakuja mpaka pale pale. Na mke wangu anaona, anaonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu ni mchawi. Anaomba pale, mchawi analala usingizi. Leo ukienda mle, mimi nawaambia ile ahadi aliyosema, ukili mwingine unabariki. Nenda pale anaita supermarket, utakosa nini? Vumilia na wewe, haleluya, una mtaji wa 500 utumie huo huo. Kuliko kwenda kujidhalilisha. Oh, nimekuja naomba mtaji. Sasa hivi mvua imenyesha, malighafi iko mtoni, utakuta watu wanajenga. Piga kibega chako neno unatandika pale. Ukipata 20,000 tu imekutoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kitu kingine ni kwamba hujawahi kusikia mtu anaamua tu kutoka kanisani, alafu akiondoka kule anaanza kushawishi watu waondoke kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi niwaambie hivi, Yesu ameenda kwenye ufalme wa baba yake, lakini anatuambia hivi, ufalme ule wa baba yake ametugawia sisi. Na habari, ngoja tusome Luka 22:29 ndio ujijue kama wewe ni mfalme. Luka 22. Anasema hivi, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea mimi. Nawawekea ufalme kama baba yangu alivyoniwekea mimi. Yesu amekuwekea ufalme.
Ule ufalme wa baba yake yeye Yesu amekuwekea wewe. Hivi uliwahi kusikia mtu anaoa mke alafu watu wanapita hivi fulani yule naye hata mwanamke gani hata kaoa? Yaani wacha wakuseme, lakini wewe ni mke wa yule jamaa. Si ukubali basi. Haijalishi wewe ni mfupi, ni mrefu, ni mnene, ni mweusi. Yeye mwenyewe mzuri kaenda kuoa ni mwanamke. Ah, huyu ndio alompendeza huyu. Yaani wewe ndio Yesu amependezwa na wewe. Kubali tu kwamba wanakusimanga na wokovu wako, wewe elewa kwamba mimi nimeokoka basi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa baada ya kupaa, nikupe tena agizo lingine ambalo Yesu amelitoa. Injili ya Yohana mlango wa 20 mstari wa 21. 20:21 Yohana. Haina maana kufika mahali unatoa maana ya Pasaka tu kila siku kila siku tu maana ya Pasaka. Wakati huo huo maagizo yale ambayo Pasaka inakutaka uyaishi. 20:21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kumbuka haya ni maneno anayasema baada ya kuwa amefufuka. Kama vile Baba alivyonipeleka mimi, na mimi ninawatuma nyinyi. Yesu anakutuma na wewe uwafikie hao ambao hawajaamini, uwafikie wengine kwenye ukoo ameokoka peke yake, hata mama yake kumwombea tu afunge siku 3 usiku na mchana bila kula amuombee, hajawahi kufanya hilo. Hajawahi kumwambia hata kwenye simu kumwambia mama, hivi unajua kuna kufa. Mwanangu, mbona unanichulia kufa? Mwambie hapana, kufa kupo. Na ukifa bila Yesu unakwenda jehanamu. Mama okoka. Juzi nilimwambia hivyo tena mama yangu, mama, hivi sasa hivi ukifa utakwenda wapi? Akaniambia wewe ndio unataka niende jehanamu, wewe ndio unataka niende jehanamu. Nikamwambia kwa nini? Unitumie nauli nije. Mimi najua nikija Dar naokoka. Yaani mama yangu anatupa sana mama yangu. Lakini kweli nikikaa naye kanisani wa kwanza, yani kwenye gari ameshawahi. Kwani wa kweli tunataka kweli. Yaani lakini akienda kule, jina la Bwana, Bwana atakutuma, anatutuma sisi. Lakini mwisho agizo lenye thamani na lenye nguvu kwa Mkristo ni hili hapa. Tuko pamoja? Yohana, Injili ya Yohana 20:25. Anasema hivi. 22, 22, 20:22. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni nini? Roho Mtakatifu. Sasa hapa hii tutakiwa iwe somo, ni somo pale. Watakatifu wa Bwana, hii silaha ndo hatutumii kabisa. Yaani kama ni kombora la kuangamiza adui, hili ni kombora. Tuko pamoja? Kama ni ndege isiyo na rubani, hii ndio ndege isiyo na rubani. Unaituma tu inakwenda yenyewe, inashusha mizinga. Niitikie amina, watakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako umechoshwa sana kulalamika. Unalalamika sana. Mimi nataka nikwambie walio na Roho Mtakatifu wanasema mimi ni jasiri kama simba jike. Sitachoka, sitakata tamaa, wala hata nivunja moyo kwa sababu yeye ni mwanadamu. Na mimi niseme kwa neno la Bwana, pokea Roho Mtakatifu. Tatizo ni kuigiza. Kina Mama Kibo kwenye wokovu ni wengi. Kwani Mama Kibo unafikiri anamaanisha pale? Hamaanishi. Au Yule mama mchawi yule unaona akalia lile mzee kubwa anakaa kule na nini? Wale wanaigiza sio wachawi. Sasa kuna watu kanisani wanaigiza. Hebu muulize jirani yako, umemaanisha kweli? Maana mimi maigizo nishaona mimi. Mdogo wangu kajawa na Roho Mtakatifu kibao, mpaka alikuwa anashuhudia huko Tangibogo, anaruka ruka imekauka, mke wangu mkubwa hapa. Alipoenda jeshini, zile kozi zao zile mnaenda sijui miezi 4 5, anaenda likuruti. Aliporudi, ukiingia kwenye maombi unasikia na yeye anafanya kanga kanga kanga, kumbe yeye ana Roho Mtakatifu huko sijui. Maigizo hayafai, hiyo kupiga kanga kanga, hata mjukuu wangu yule naye anafanya mpaka sasa hivi. Nikianza kuomba tu yeye anafanya kanga kanga, anafanya. Nataka nikwambie usiigize kunena kwa lugha. Jawa Roho. Jawa Roho, utapona na mengi. Uzima wa Mkristo aliyeokoka ni Roho Mtakatifu. Silaha kubwa Yesu aliyosema, mimi naondoka lakini siwaachi yatima. Kama huna Roho Mtakatifu, na maana wewe ni yatima. Na Kiswahili cha kisasa wanasema yatima hadeki. Unajua maana yake? Wewe kuona yatima anadeki, utamdekea nani akupe uji, akupe ubwabwa, akununulie soda? Mimi ukiwa na mwanao kama ndo wa kwanza akikwambia nataka kale kajuisi ka Azam, utakwenda kununua, lakini yatima atamdekea nani amletee kajuisi? Nenda! Petro, Biblia inasema akachukia, linda kondoo wangu. Yaani kama tungekuwa tunafanyia analysis ya jumla ya injili ya Yesu ni kuzaa suitike. Yaani injili ya Yesu ni kuwazaa watu kuingia kwenye ufalme wake. Alisema sehemu moja akasema, hawa wakinyamaza haya mambo yatapiga kelele. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kuruhusu mawe yatoke yaende kushuhudia watu, lakini hiyo kazi ametupa sisi. Nataka nikwambie Pasaka hii iwe nuru. Baada ya kupokea amani ya Kristo moyoni, ikupe nuru ya rohoni ya kuelewa kwamba ninawajibika kwa Bwana. Tumesoma maandiko anasema, tizama naja upesi. Anakuja na ujira. Kwa lipi nilipokuweka miaka mingapi ulikaa, ulifanya nini? Utaenda kumwonyesha nini? Tumesoma kwenye shule ya Jumapili, imani bila matendo hiyo imekufa. Jamani, kwenye wokovu hakuna ujanja ujanja. Kwenye wokovu hakuna ujanja ujanja. Kuna mtu mmoja alimwambia yule Mshami wakati wanataka kwenda kumvamia Elisha, anamwambia sikiliza, yule Elisha mtu wa Mungu, yaani yule jambo lolote ukifanya hata uvunguni analiona. Na mimi nataka nikwambie, lolote unalolifanya wewe, chochote unachokifanya Yesu anakiona. Fanya maamuzi magumu ya kuambatana na Yesu popote. Mimi nimewahi kusimamishwa kwa mkurugenzi mkuu wa TBL. Anaambiwa this is the one, those people who are said that they are saved. Anaambia, are you saved? Nikamwambia yes. What is salvation? Nikamwambia salvation. You want me to explain to you salvation? Hallelujah. Nikamwambia salvation in simple, it's repentance. You repent to Jesus. Akaniambia listen, listen my friend, this is only a story. People have decided to make story to make them to live. This is because of their stomach. Nikamwambia no way. This is the real thing and it will happen this world. Lazima hiki kitu cha hakika na kitatokea. Leo watu wanakejeli, dalili zote tunaziona.
Vita kila mahali, magonjwa yasiyotibika, watu kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu, ni mambo ambayo yako wazi. Hebu tumaanishe, macho yako yatiwe nuru, yafunguke. Amani uibebe amani moyoni kila wakati, utembee nayo, haijalishi unapita wapi. Kama unatamani macho yako kutiwa nuru, nyosha mkono wako juu. Tuko wengi hapa tajaa. Nyosha mkono wako mmoja juu, mmoja weke kifuani. La pili, una lolote limekuumiza, iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni kazi, huna amani. Nataka ufunguke moyoni, upokee amani ya Kristo. Jemedari, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mkuu sana, Mungu uliye mwaminifu mno, Mungu unayejua maisha ya watoto wako, unayejua kuingia na kutoka kwao. Baba wa neema, wameingia nyumbani mwako na tumekuwepo katika ibada hii katika wiki nzima hii, wiki ambayo Bwana dunia nzima inakumbuka namna ulivyouendea msalaba kwa gharama kubwa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Damu yako isiyo na waa, isiyo na doa, damu ya mwana wa Mungu aliye hai uliimwaga pale Kalvari kwa ajili yetu bila kosa lolote. Mungu uliyabeba makosa yetu, ulichubuliwa kwa makosa yetu. Isaya anasema. Baba, ninakusihi kwa jina la Yesu, tunapokuwa kwenye kumbukizi hii, tupe neema tena mpya, tupe tena tumaini jipya, tupe tena kusimama kupya, tupe tena kuangalia kupya, tupe tena kufunguliwa macho kupya, tuingie kwenye utumishi na maagizo yako, tuyatii na kuyaishi. E Bwana, pale ambapo mioyo yetu imeumia, imeinama, maana mwandishi wa Zaburi anasema, kwa nini moyo wangu kuinama? Amani haipo, na irejeshe hiyo amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni afya, na irejeshe kwa jina la Yesu. Iwe ni uchumi, na urejeshe kwa jina la Yesu. Iwe ni mafarakano ya kifamilia, na irejeshe kwa jina la Yesu. Iwe ni kazi, na irejeshe kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe unayejua mioyo ya watoto wako, na irejeshe kwa jina lako. Iwe ni mizigo alipewa na mababu na mababa, anatembea nayo na jinsi ya kuiacha ameshindwa, na iwe inamkosesha amani. Mimi nakuita mbeba amani, uingie ndani yake, umpe tumaini jipya, ikimfungua na kuondoa hiyo mizigo kwa jina la Yesu. Ninakushukuru jemedari, nakushukuru Simba wa kabila la Yuda, nakushukuru kwa wema na uaminifu wako, nakushukuru kwa ukuu wako na kwa nguvu zako. Wewe ndiye Mungu na umesikia na utatenda mengi kuliko niliyoyatamka kwa kinywa. Kwa utukufu wa jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Safari hii nikuite wewe ambaye unasikia pengine una shida yoyote ambayo inakunyima amani, pita. Iwe ni mwili, iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni biashara, chochote kile unachokiona kwamba ni mzigo kwako, naomba upite tuombe. Naomba upite tuombe. Niombe pia yule ambaye kabisa hajawahi kumpa Yesu maisha yake, hajawahi kumpa Yesu maisha yake. Kwa hivyo nyanyue juu. Kwa nini usiende ujaribu tu? Unaenda yaani ile Mungu anataka kuangalia kiburi chako kiko wapi. Kwa hiyo wewe ukisikia naita mtu kuombewa na unajua hilo jambo unatakiwa ukutane na Mungu na unaganda kule unasema mimi hapa watanionaje? Maana wengine wanasema, wanaweza kusema mimi ni mwenye dhambi. Hakuna cha dhambi hapa, ni namna ya kuonyesha utii kwamba umekubali kwamba naenda kuungana na yule mtumishi atakaponiwekea mkono, Mungu mkono wake uniguse basi. Na wewe pia uliopo hapa usifikiri mimi nina chale. Natamani wewe imani yako ipeleke kwa Yesu, mwambie mtumishi atakaponigusa, niunganishe imani yako na wewe Mungu uniguse, nikapokee kile ambacho unahitaji nacho. Huo ndio utakuwa muujiza wako.
Niombe pete. Bwana Yesu, Mfalme mwema, katika jina la Yesu, uliumba wanadamu ukawapa viungo halisi, nao wakawa wanadamu halisi. Namweka huyu mtoto mikononi mwako kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, nikiamini wewe ambaye unaweza kunyosha mifupa katika jina la Yesu, ukamfungue na kumuinua na kumpa uzima kabisa katika jina la Yesu. Tendee Bwana, tendee Mfalme, tendee jemedari, maana korabosina mwanayo, uwezo wako ni mkuu, mkono wako unatenda maajabu, unatenda Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa umesikia na utafanya kushinda niliyotamka kwa kinywa jemedari katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Rabosi, rabokela, rorarabotela, rorarabora. Katika jina la Yesu natangaza kufunguliwa na kuwekwa huru na kufungua mama kwa jina la Yesu. Yule mtoto namweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, kirudisha ufahamu wake na kila uliotekwa na adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramandabo, ramandabo bara, ramandabo ikubosi, ramandabo ikubosi ishisira, adibekararorai, ijibeda bosireинamo, ikina mokararora, ikirina mondara korina moji, indega bekarabosi. Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, nguvu zote za giza, uchawi na ushirikina, majini na vibuyu, subiani na makata, nasimamisha kwa jina la Yesu. Ramandaraboji, shibei nabo baba, shidebo kila bosi, rabosi, rarabati, rarabakena bosi, deni nabosira. Lord, I bring this woman to your mighty hand. I know you know how, you know how well. Bakara J J B. Dakara de J J J B. Dakara de J J J B. Dakara de J J J J B. C. Andike bosira do Ndebe si shika. Shika kila kiungo. Shika kila kiungo. Mateso yote nayamisha. Mlima na ung'oa. Okorobosi. Dabe bosi. Dara yake ya mji. Asibei inapokaa.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Katika jina la Yesu.
Rabosi, rarabokela, rarabokela, rarabora. Katika jina la Yesu natangaza kufunguliwa na kuwekwa huru na kufungua mama kwa jina la Yesu. Yule mtoto namweka mikononi mwako kwa jina la Yesu, turudisha ufahamu wake na kila uliotekwa na adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramandabo, ramandabo baba, ramandabo kikosi, ramandabo.